Future is now.
Mimi naitwa Chris Favors. Right now unaongea na MzeeYusuph live akiwa nyumbani kwake. Hopefully unafahamu msimu wa corona kidogo interviews nyingi tunafanya kwa njia hii ama sometimes kupitia Skype na njia zingine. MzeeYusuph, heshima yako bwana.
Asante, salama.
Salama kabisa. Ramadhani inasemaje?
Haina maneno Ramadhani, watu wanatakiwa kufunga tu.
Ndio, na kwa upande wako wewe hali ikoje binafsi kwenye mwezi huu mtukufu?
Mimi nashukuru alhamdulillah.
Kwanza tuanzie hapa kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zimeonekana kwamba unasema unaumwa. Mashabiki zako pengine wangependa kufahamu nini kinakusumbua na pengine hali yako kiafya ikoje sasa hivi?
Unajua ile sintofahamu tu ile. Hivi nashukuru naenda vizuri.
Na ni maradhi gani ambayo yanakusumbua?
Nilikuwa na typhoid ndio ilionitesa sana.
Okay, typhoid peke yake sio?
Typhoid ndio ilikuwa ilinichelewesha sana.
Okay.
Siku ndani nilikuwa napata tabu nayo.
Na umepata matibabu kwamba kuna dawa ambazo unatumia?
Nyingi. Sasa imechukua muda mrefu, karibu siku 15.
Oh, kwani umeanza kuumwa lini?
Tangu Ramadhani ya kwanza nadhani.
Okay. Kwa hiyo kidogo, kwa sababu tunafahamu kwa mtu ambaye anasumbuliwa kiafya kidogo kufunga inakuwa ni ngumu.
Baba.
Sawa, na hali sasa kiafya unaendeleaje kwa dawa ambazo unaendelea kutumia mpaka sasa hivi?
Nashukuru naenda zinasaidia kwa sababu naona zinaanza kurecover.
Kuna kwenye interview ambayo nadhani imeanza kusambaa na mashabiki zako, naweza kusema watakuwa wamepata hofu kwa hilo, kuonekana kwamba mzee walidhani pengine una hali ya kufikia stage ya kuomba msaada na nini. Labda mashabiki hao wanawaambia nini?
Wawasamehe tu walioandika hivyo.
Sawa, lingine tugusie kidogo kabla ya kumalizia la mwisho kuhusiana na kurejea kwenye muziki. Nakumbuka kuna siku nilikutafuta na wewe mwenyewe ulikuwa ukiandika hilo. Hebu tuweke wazi mzee, lini tutamsikia MzeeYusuph rasmi kwenye muziki?
So ngoja nipone kwanza.
Okay.
Tutanisikia tu soon. Nipo katika kutengeneza kazi lakini stop kwa sababu kazi zimesimama, kila kitu kimesimama.
Na ulikuwa una miss nini kipindi ambapo hufanyi muziki kwako binafsi?
Na misi kitu. Vitu vingi tu vizuri vizuri.
Vitu gani hivyo mzee wangu?
Vingi tu kutoka usiku, sinajua
Ulikuwa una hali ya hali gani kimaisha? Anazungumzia kipindi ambapo umepumzika kufanya muziki, ni vitu gani ambavyo hasa ulikuwa unajishughulisha navyo?
nafanya kazi za nani, za kuuza tofali, kuzoea, ni vitu ambavyo nashughulika navyo.
Okay, na maisha yako yako Dar es Salaam ama ni Zanzibar?
Mimi niko da.
Okay.
Mimi nimeshafika mimi dada.
Okay, na kuna kwenye kipindi kile nakumbuka tuna post Instagram unasema kwamba uko tayari kurudi mjini na nini. Mashabiki naona kidogo kawa na attention kubwa sana kujua nini ambacho MzeeYusuph anataka kuleta. Kwa wale ambao walikuwa wanamfuatilia MzeeYusuph na wamekuwa mashabiki zako kwa miaka yote, tuzungumze kuhusu muziki wako sasa, nini ambacho hakitegemea kutoka kwa MzeeYusuph?
Wategemea mambo makubwa na mazuri yanakuja. Mazuri na makubwa sana.
Hivi niambie mzee, kuna wasanii gani ambao unawapa masikio yako sana kwa maana ya kuwasikiliza ukiwa nyumbani?
Wasanii wengi wote tu.
Yeah. Na nikija labda kwenye gari yako ama nyumbani kwako sasa hivi, kwa haraka haraka ni msanii gani ambaye naweza ukanichezea nyimbo zake nikazisikia?
Muda usisikize nyimbo kwanza na tu.
Okay.
Hivi na shida zangu tu.
Okay, sawa. Na mabadiliko ya muziki, kwa sababu naamini kwa miaka hii ambayo ulikaa kimya, mambo mengi yamebadilika. Labda wewe unayaonaje na kipi ambacho unaona kilikuwa kina miss kwenye ulimwengu wa muziki wa taarabu?
Tumemisi vitu vingi kwa sababu watu hawana uwezo wa kutoka, labda nadhani ndio kinachowafanya namisiwa sana.
Na tangu umeondoka, naweza kusema kidogo kwa upande wa kiumeni huko, kwa maana ya wanaume kwenye taarabu kumekuwa kama kuna legelege hivi. Hebu niambie labda ni kitu gani ambacho unatamani kingeweza kufanyika kwenye hii miaka ambayo ulikuwa kimya kwenye muziki wa taarabu na hakijafanyika?
Kwa kufanyika kwa sababu kila mtu ana mipango yake. Labda mipango yao ya kupanga kitu. Kwa hiyo naweza kusema hakufanyika hiki na hiki, lakini wao wana mipango yao wenyewe. Mimi siwezi kuingilia katika mipango yao.
Sawa, lingine la mwisho kuhusiana na wewe kurejea kwenye muziki mzee, nakumbuka kipindi ambapo unaacha ulisema kwamba umeacha sasa hivi unataka kumtumikia Mwenyezi Mungu na nini. Kuna mashabiki wengine nakumbuka wana hata wao wamekutana nao kwenye peji yako kama wanakuandama hivi, kwa nini unataka kurudi na unasema unataka kumtumikia Mwenyezi Mungu? Kwa nini labda uliamua kufikia maamuzi haya?
Kwani ukiimba hamtumikii Mungu?
Nadhani ndio inabidi wajibu mashabiki zako mzee wangu.
Watanyamaza tu siku moja.
Okay, sawa. Lingine ambalo nimeona by the way na kuna kwenye channel yako umeweka video fulani fupi, ingawa kidogo nimepata tabu kusikia kutokana na kidogo sound ya muziki ilikuwa juu. Kuna nini ambacho kinaendelea kati yako na DullySykes?
DullySykes kama nyimbo fulani ambayo ni ya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona kama nimetoa nyimbo mpya mapema sana kabla, yani kama vile nimewasaliti kuwatolea kwanza kitu changu kwanza. Nilitakiwa nitoe ya kwangu kwanza alafu ndio itoke ya DullySykes.
Okay, na kwenye huu wimbo DullySykes amekushirikisha wewe? Umerekodiwa lini?
Miaka 6 iliyopita, sijui 7 6.
Na mlikuwa mna mawasiliano kwa maana kwamba kipindi hiki tangu amerekodi ukimya au
Mrefu. Hata juzi mbona alikuja huku Dully.
Okay.
Yani alikuja huku. Tatizo hakuniambia kama ana jambo hilo. Ndio maana nikaona kijana vipi?
Na ushamtafuta labda pengine baada ya kuona kwamba ameachia wimbo na hajakutaarifu?
Kwa sababu hata nimtafute wa nini sasa? Yeye kamwaga mboga na mimi namwaga ugali tu.
Okay, na alivyokuja alikuja kutembelea, labda utaniambia mlizungumza nini na mahusiano yenu yakoje? Kuna amani kweli kati yenu?
Dully alikuja alisema mama yake anauza kiwanja chake. Nataka kama kuna mteja naomba unitafutie madalali na kiwanja hicho imadha huko kipo na nini. Basi hakuna kitu kingine. Dully ni mtu tunaheshimiana, mbona ni nadhani mambo tu kidogo yamekaa vibaya, sijui au imekuwaje. Tunaheshimiana tu, hana hivyo, lakini labda ameona naye atumie hii fursa tu ya kurudi mjini.
Na Okay, na kwa kiasi gani unaona labda pengine limekuharibia ili hujapendezwa nalo kwa kiasi gani?
tunachokiona. Halijaniharibia chochote. Nilikuwa nawaambia wale waliokuwa wamekasirika tu ndio kwamba watulie ili jambo lisiwavuruge.
Na tatizo ni kwamba kinacholalamikiwa hapa ni kwamba Dully ametoa collab yenu bila wewe kushirikishwa, na maana bila wewe kufahamu hilo, si ndio? Okay, na
mimi kutokufahamu na kutokufahamu sidhani kama natakiwa kufahamu kwa kazi ya mtu ambaye nikifanya naye, lakini sikupenda hii huu wakati aliotumia. Sikuupenda sana huu wakati kwanza wa Ramadhani. Kidogo ningefanya heshima kwa huu mwezi. Ningetoa huko baadaye baadaye. Yaani kwamba yeye DullySykes ni Muislam pia, angeupa heshima huu mwezi. Mimi hata nilipokuwa mwanamuziki nilikuwa naupa heshima yake. Sifanye yoyote na kuwa nafanya ibada tu. Ndicho nilichokuwa ningependa ingefanya hivyo, lakini siwezi kumzuia kwa nini katoa na nini. Wakati nilishafanya na sina ujinsi yani kumlazimisha asifanye.
Okay. Na kingine ambacho naweza kusema nimekielewa kutoka kwako, kwa maana kwamba hujapenda pengine MzeeYusuph asikike katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu kama kwenye muziki.
Hiki kipindi kigumu kidogo, kipindi cha heshima, cha nidhamu. Kinatakiwa hichi kipindi kiheshimiwe kwa sisi Waislamu. Hichi kipindi tunafunga mikanda yetu.
Na kwa mashabiki ambao unasema pengine wamegafirika baada ya kuona hili, unawaambia nini?
Wamsamehe Dully, wamsamehe sana kwa afu mambo mengine wayapitishe, anasema funika kombe mwana haramu apite.
Sawa, MzeeYusuph, tumalize labda pengine na maisha yako binafsi. Hebu niambie, naamini sasa hivi kwenye kipindi hiki cha misimu hii ya corona na nini, wasanii nao kidogo mambo yamesimama. Na wewe mzee una muda mrefu sana tutuje kuona majukwaani, na kama unavyosema unataka kurejea. Kitu gani ambacho umekimisi sana kwenye majukwaa ya muziki?
Vitu vingi tu nakwambia, vitu vingi vizuri vile tulikuwa tukicheshi, kuzungumza na watu, kukutana na watu. Ndio vitu mtu amevimisi, sio mimi, yeyote aliyekuwa nje ya muziki, hata kama huu sasa hivi na corona hivi vitu lazima atakuwa amevimisi. Yeah.
Okay, labda neno lolote la mwisho ambalo unaweza kumalizana kwa kuambia mashabiki zako ambao wamekuwa wakikufuatilia siku zote na kukushabikia.
Nawaambia washabiki wao watulivu, wanapokuwa wanasikia jambo, wapende kupata kauli ya mtu mwenyewe. Sio vitu vizuri kuchanganya habari, si jambo barabara.
Lingine labda la ziada, mzee wangu, naamini unatumia mitandao ya kijamii na sasa hivi kadri muda unavyozidi kwenda utandawazi unakuwa mkubwa na kidogo ustaarabu unapungua sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kuna baadhi ya mashabiki kama unavyosema huwa wanakuja tu kwenye page wanaweza wakaandika chochote kile kibaya. Ni vitu gani vinakukwaza sana?
Vingi tu. Vinavyonikaza ni kwanza ni vingi, lakini sasa unakuta kuna wakati huwa sivipi nafasi. Sababu mchaji wa Instagram ukitaka muda huu umefunga, tulia, usiende kuangalia. Muda huu tulia kwenye page hizi hizi.
Au ukiingia Instagram ingia kwa staili hii. Otherwise ukiingia vibaya vibaya utaenda kukusana na funga yako, utaenda kukera na mambo kama hayo.
Okay. Mzee wangu mimi nashukuru sana na naomba upate kupumzika kidogo kwa sababu naona hali yako ya kiafya sio nzuri sana na kama unavyosema kuna dawa unatumia.
Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Okay, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na MzeeYusuph. Kama unaofahamu, jana kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa. I mean ni interview by the way ambayo inaonyesha kwamba hali yake sio nzuri na nini, lakini umeweza kumsikia mwenyewe hapo anasema kwamba hali yake kidogo inaendelea vizuri na kuna dawa ambazo anatumia. Lakini kuna lingine la DullySykes, kwa sababu leo nilikuwa nimeona ameweka video kwenye YouTube yake kama akionekana hajapendezwa na kile ambacho Dully amekifanya kutoa kazi ambayo wameshirikiana wote wawili kwenye kipindi hiki cha Ramadhani. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.